Naomba uzungumze nami, naomba unielekeze mahali nimekosea, usikose kunikemea. Natamani kukua kiroho, natamani kutembea katika utakatifu. Yesu nielekeze. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen. Ninaomba uweze kuwa makini sana unapoingia kwenye mafundisho. Kila kitu kuna wakati wake, na wakati ya maombi, kuna wakati ya uimbaji, na sasa hivi ni wakati ya mafundisho. Na kila kitu iko na maana yake katika ulimwengu wa kiroho. Kuna faida yake katika ulimwengu wa kiroho. Kuna faida yake. Kuna faida yake. Iko na faida yake katika ulimwengu wa kiroho. So worship iko na kazi yake. Iko na kazi yake. Na maombi iko na kazi yake. At the same time mafundisho iko na kazi yake. So ni gani kubwa? Mafundisho. Ni gani kubwa? Mafundisho. Sababu kama huna mafundisho utawezaje kuabudu Mungu kama humjui? Maana kupitia mafundisho ndio tunapata kujua Mungu zaidi. Ukiweza kujua Mungu nini inafanyika, utaweza kujua jinsi ambavyo unafaa kuomba. So, leo nataka kuongea kuhusu maombi ambayo imekamilika. Maombi ambayo imekamilika. Maombi ambayo imekamilika. The complete prayer. So, wakati ninaongea kuhusu ujumbe, utashangaa kwani kuna maombi ambayo haijakamilika? Yes. Yes. Na watu wengi wanaishi katika hiyo maombi ambayo haijakamilika. Watu wengi wako na hizo maombi ambayo haijakamilika. Wengi. Na wakati maombi yako haijakamilika, una expect hiyo maombi ifike mahali katika ulimwengu wa kiroho. Lazima itakuwa na changamoto. Adui ata hijack hiyo maombi katika ulimwengu wa kiroho. Maana dunia kila kona inatawaliwa na falme ya kuzimu. Ukifaulu katika maombi, umefaulu katika kila jambo. Mahali ambapo unatakiwa uinvest sana katika maisha yako ni katika maombi. Mahali unatakiwa kuinvest sana sana katika maisha yako ni katika maombi. Katika maombi. So leo nataka kuonyesha maombi ambayo imekamilika. Kuna hatua kadhaa nataka niwaelekeze ya maombi ambayo imekamilika. Na ikiwa utafuata hizi hatua, maombi yako itakuwa na nguvu sana. Itakuwa na nguvu sana. Itakuwa na nguvu sana. Yesu hakufundisha wanafunzi wake kuhubiri.
Aliwafundisha kuomba. Yesu hakufundisha wanafunzi wake kuhubiri, ati hivi ndio mnafaa kuhubiri. Yesu alifundisha wanafunzi wake kuomba. Sababu wakati unajua kuomba, kila kitu unachotaka utaweza kupata. Wakati utajua kuomba, hiyo hekima yenye unataka utaipata pale katika maombi. Utaipata pale katika maombi. Hakuna kitu ya dhamana kama maombi. Nataka nikwambie, especially katika nyakati ya leo. Nyakati ya leo ni mbaya sana. Nyakati ya leo ni mbaya sana. Confusion imejaa kila mahali. Hakuna mahali ambapo pako sawa. Sasa hivi kuna mahali ambapo pako sawa. Especially katika vizazi ambayo wanaanza kuinuka. My God, kuna shida kubwa. Vizazi wa leo hii hawataki maombi, wanataka shortcuts. Wanataka shortcut. Wanataka shortcut. Mungu anaongea. Na ukitaka Mungu haongee, lazima uwe mahali ukiomba. So unakuta waamini wengi wanataka shortcut. Na ndio unakuta waamini wakiambiwa, wakielekezwa katika kutoa, unasikia wameenda mbio sana katika kutoa. Lakini wakiambiwa tu maombi, wanasema pastor, hapa umekuja. Umekuja sana pastor, tafadhali. Niache usingizi yangu asubuhi. Pastor, umekuja sana. Niache starehe yangu yote along the week. Niache marafiki wangu wote along the week. Ati nianze kuingia katika maombi. Niache usingizi wangu. Nataka tuangalie kwa njia rahisi sana. Kwa sababu hii ni maandiko umekuwa ukikutana naye day by day. Na umeelezewa mambo tofauti tofauti kuhusu maandiko. Kitabu ya Mathayo, kitabu ya Mathayo, Mathayo 6. Nataka tuangalie ile maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake. Maombi ambayo imekamilika inafaa kuwa kama ile maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi wake. Haleluya. Yesu hakusema ati nimewafundisha maombi hivi hivi ndio mnafaa kuomba, ati mwende mrudie hii mara sijui ngapi, mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi. Okay, inafanya kazi. Hata mimi nimejaribu kabla nifike kiwango ambayo nimefika. Nimejaribu. Hata ukitaka unaweza jaribu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini haya masaa nakufundisha kiwango kingine ya kiroho. Na kupatia ufahamu mwingine tofauti sana ya viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. So unaposoma Matthew 6 kutoka mstari wa 6, kutoka mstari wa 6 mpaka 19, yes, sorry, 13. Kutoka mstari wa 9 mpaka 13. So unakuta hapo unakutana na maombi. Yesu anafundisha wanafunzi wake. Hivi ndio mnafaa kuomba. So nataka tuangalie step by step. Step by step. Nataka uone kama maombi yako inapelekana na hii maombi ya Yesu. Nguvu ya maombi si kuomba kwa muda mrefu.
Nguvu ya maombi ni kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kulingana na mapenzi ya Mungu. Si masaa mengi. So ile wakati unaomba maombi inapelekana na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya maombi. Hiyo ndio maombi ambayo imekubalika. Hiyo ndio maombi ambaye shetani hawezi hijack katika ulimwengu wa kiroho. So wakati shetani anaona unaomba maombi kulingana na mapenzi ya Mungu, hawezi karibia hata wewe, hawezi karibia hapo. Sababu wakati maombi yako imepelekana na mipango ya Mungu na mapenzi ya Mungu, nini inafanyika? Maombi yako inakuanga imebeba moto. Imebeba moto. Wakati unaomba na unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, wakati unaomba wa malaika wanakuja mahali pale wanakusupport. Unakuanga under tight security. Maana mahali ambapo kuna mapenzi ya Mungu lazima malaika washuke mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia uwepo wa malaika. Kuna wakati nimefundisha kuhusu wa malaika. Unaweza tembea tu hivi, unaweza kuwa unaomba, bora tuko katika maombi. Haleluya. Kuna mtu namfundisha. Asolonga tu uko katika maombi. Oh my God. My God. Asolonga uko katika maombi. Utasikia wa malaika wanakuja mahali pale, utaanza kusikia masauti katika ulimwengu wa kiroho. Maana unapoanza maombi huwa it is like unasafiri katika ulimwengu wa kiroho. Unatoka kutoka anga moja mpaka kwa anga ingine. Kuna anga ukiingia unaanza kusikia masauti ya malaika. Na hiyo lazima umaster maisha ya maombi. Huwezi ingia tu pap kwa maombi and then usafiri haraka. Lazima uwe mtu unapoingia katika maombi unakaa mahali pale kwa maombi kwa muda. Watu wengi wapatii Mungu muda mrefu, wanapatianga Mungu muda mchache sana. Kuna wengine hata wanaombaga dakika 15 na hata amen hawasemangi amen, wanamalizia amen kesho yake. Uliza jirani yako, ukiomba usiku huwa unasemanga amen kweli? Hakuna maombi ambayo iko na pingamizi kama maombi ya usiku. Haleluya. Kabla tuende kwa maandiko, nataka tuangalie hiyo maandiko. Nataka tukae pale kwa hiyo maandiko. Kuna kitu nataka tuangalie, sababu hii imekuwa ni changamoto ambayo waamini wengi wanapitia. Sababu nisipo kukufundisha, nani mwingine atakufundisha? Utaendelea kuchanganyikiwa. Nataka tufungue maandiko. Na tuende na wewe pole pole. Kama una Biblia unaweza saidia na mwenzako tu, usome tu na mwenzako. Nataka tuende pole pole. Mathayo 6 kutoka mstari wa 9. Maandiko yanasemaje? Hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nataka tusimamie hapo kwanza. Sehemu ya kwanza ambayo Yesu anaongelea mahali hapa ni ya kumshukuru.
Mungu na kutukuza Mungu kwa vile alivyo mkubwa. So watu wengi wanapoingia katika maombi huwa wapatie Mungu nafasi ya shukurani. Na ikiwa wengi wako na nafasi ya kumshukuru Mungu, huwa hawachukui muda mrefu katika kushukuru Mungu, muda mchache. Maombi ya kushukuru, wacha nikwambie, ni maombi ambaye haitaki mbio. Ni maombi ambayo hata inafaa kuchukua your 30 minutes. 30 minutes. Kaambia Baba asante. Ukimkumbusha yale ametenda, wewe unajua vile amekubeba. Mahali umefika ni kwa sababu ya neema. So unamkumbusha Mungu yale mema ambaye ametenda. Nisikize, kuna nguvu katika kukumbusha Mungu yale ambaye ametenda. Haleluya. Nini inafanyika? Unamruhusu. Wacha nielezee kwa undani sana. Wakati unashukuru Mungu, kumbuka hiyo masaa haujaambia Baba niponye. Kumbuka hiyo masaa haujaambia Mungu nipatie kazi. Unamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo ametenda katika maisha yako from the beginning. Wewe unajua vile Mungu amekulinda, hata ile uhai uko naye ni bahati bahati. Leo ungekuwa, you know about your life. Kila mtu anajijua hapa hivi. Unajua chenye Mungu ametenda kwa nyumba yako, kwa watoto wako. Haleluya. So unamkumbusha. Wakati unakumbusha Mungu chenye ametenda, huwa Mungu anafurahi sana. Sana. Bwana asifiwe. Nisikize. Wakati Mungu anafurahi, ataanza kutafuta jambo la kukutendea wewe hiyo masaa. Bwana Yesu asifiwe. So ile masaa unaingia kuomba, nataka ujue hata kabla haujaomba Mungu ashajua shida yako yote na chenye unafaa kusema. So wakati unaingia kuomba, usikae kana kwamba Mungu wako haelewi chochote. Unapoingia kuomba, haleluya, nenda kama umenyenyekea. Ongea na Mungu kana kwamba unaongea na Baba. Yesu anasemaje? Mseme Baba wetu. Baba. Father. Baba kwa jina la Yesu. Baba iko na nguvu. Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema kuomba maombi ya kukamilika ati lazima uombe na lugha ya Roho Mtakatifu. Kule ni mbali, mtafika kule. Kule ni mbali. Lazima uanzie kwa mahali na kuonyesha. Hapa mahali ninaanzia, unafaa kuanzia. Wewe anza kuambia ndabateke debosheke teleba hata ujetubu ujua akwi. Mwingia tu kuongea tu kwa sababu unajua kuongea. Haleluya. Lazima uanzie mahali. Uanzie mahali. Taratibu tu. Hapo kwa kuongea kwa lugha. Si wewe utaanza kuongea. Roho wa Mungu ndio utasikia tu kutetemeka tu mkono na itaanza hivyo, mdomo hivyo, mguu hivyo, mwili mzima oh, kidogo umeanguka, kidogo umelia, kidogo ushaenda. Ushaenda. Utalala pale chini 1 hour. Kumbe tayari hiyo masaa umepelekwa kwenye maanga kadhaa familia, unapigana vita kule na si wewe. Roho wa Mungu tayari ashachukua hiyo nafasi ya maombi. Anaomba kupitia wewe. Na kabla ufike hapo, I'm telling you, si kitu rahisi, ni safari. Safari refu.
Lazima wewe muamini ujifundishe kushukuru Mungu, kukumbusha Mungu chenye ametenda. Ile masaa unakumbusha Mungu chenye ametenda, hiyo masaa unampatia fursa ya kutenda kitu katika maisha yako. Unampatia nafasi, unampatia nafasi ya kutenda jambo. Haleluya. Ukitaka mzazi wako akupatie baraka, this is advice I'm giving to you. Wale watoto mnaendanga nyumbani mkiwa hamna chochote kwa mkono wenu, kuna baraka aina nyingi mzazi amebeba. Haleluya. Nisikize, wakati unapata pesa, haleluya, wakati unapata pesa, hiyo ndio wakati unafaa kutengeneza uhusiano wako na wazazi wako. Kuna kitu wazazi wamebeba, kuna baraka iko kwenye vinywa ya wazazi, na hiyo baraka hawezi achilia tu hivi hivi vile unafikiria. Lazima ufurahishe mzazi. Peleka kitu kizuri, pelekea blanketi, tafuta ile kitu anapenda. Hata kama mzazi ako na blanketi, nenda kanunue. Kuna wazazi wanajua kushukuru sana, kushukuru watoto wao na kupokea kutoka kwa watoto na kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi ambao mko hapa, ni ushauri ambao mimi nawapatia. Mtoto wako hata anapokuletea kama ni kidogo, pokea na furaha. Si tuseme amen. Pokea na furaha. So ile masaa unapatia mzazi wako kitu kizuri, akianza kufurahi, utasikia ameanza kuongea, kuongelesha, mwanangu ubarikiwe sana. Ataachilia baraka ambayo hukuwa una expect. Kwa sababu gani? Amefurahi. The same thing inafanyika kwa Mungu. Same thing inafanyika kwa Mungu. Na hiyo safari ya kumshukuru Mungu, haleluya, si tu kwenda tu kumshukuru peke yake, unaanza na safari ya worship. Oh my God. Kabla ufike pale kwa kushukuru, anza na worship. Worship inakusongesha karibu na Mungu. Anza na worship. Tafuta worship nzuri ambayo inaweza kugusa Mungu. Zimba hiyo worship kwa dakika 15, kwa dakika 20. Utasikia tayari umeanza kuingia kwenye anga ya maombi. Then anza kushukuru Mungu. Kila kitu iko na anga yake. Ukitaka kuingia kwenye anga ya maombi, lazima uanze kujiandaa ndio uingie kwa anga ya maombi. Huwezi toka tu from nowhere and then uingie tu upige tu magoti kuomba. Hapo utasikia ladha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo namsaidia hapa. So Yesu anajaribu kutuambia kwamba maombi ambayo yamekamilika lazima ianze na kumshukuru Baba. Maombi ya kupatia Mungu utukufu. Na huwezi weza kuambia Mungu asante kama ni mtu kila siku ni kulalamika. Wewe ukiwa muamini kulalamika, wewe basi ndio mchawi wako. Wewe basi ndio mchawi wako, wewe ndio unajiroga mwenyewe. Kulalamika kila wakati inafanya Mungu anakaa mbali na wewe. Hata ile masaa hauna chochote, hata ile masaa umefika mwisho, wacha kulalamika.
Stop complaining. Hiyo kucomplain ambayo una complain day by day, hiyo ndio inaharibu maisha yako. Hiyo ndio inafanya usisonge mbele. Hiyo ndio inafanya Mungu asionekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ile masaa umefika mahali kiwango hauna chochote, usione hiyo hali ambayo iko karibu na wewe, usione hali ambayo unapitia. Kumbuka mahali umetoka, kumbuka vile Mungu amekubeba. Hata ile masaa umesota, hauna chochote kabisa, umefika mwisho, usilalamike. Usimwambie Baba umeniacha. Hata kwambia Baba nakuinua na kuabudu. Wewe ni Mungu mwaminifu, haujawahi niacha. Najua hata katika hii hali kuna kitu unapanga juu yangu. Haleluya. Na kidogo kidogo utasikia Mungu amefungua njia. Lakini ile masaa unalalamika, unakuwa mama wa kulalamika, mzee wa kulalamika, kijana wa kulalamika, hali yako itakuwa inaendelea kuzoroteka, maisha yako itakuwa inaendelea kuharibika. Sababu ya kulalamika. Sababu kulalamika. Kuna waamini hawajaacha kulalamika, hata maombi yao ni kulalamika tu. Kiingia kwenye maombi yao, Mungu, yaani siku hizi umeniacha sana, sijui Mungu nataka mimi niende wapi sasa? Unalalamika, walalamika, walalamika, walalamika. Mungu ataenda kwa mtu mwingine pale mwenye anamwabudu katika roho na kweli, amsikize, achana ulalamike. Haleluya. Nataka tuangalie step pili hapa. Bwana, Bwana wetu, Bwana, Bwana ni wewe. So mstari wa 10 semaje? Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie riziki yetu ya kila siku. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamehe wadeni wetu. So unapoangalia hapa, baada ya kushukuru Mungu, kumwinua Mungu, hapo mstari wa 11 inaongea kuhusu mahitaji yetu. So katika maombi yako wakati unaomba unafanya aje? Jambo ya kwanza unamshukuru Mungu. Then ya pili unaingia kutubu. Mahitaji utaweka mwisho. Sawa nangu? Haleluya. Tuko pamoja? Nakuonyesha vile ambavyo unafaa kuomba. Maana hii mafundisho nilifundisha many years ago. Ushirika wangu wa hapo mwanzo mwanzo, ndio wakiangalia kwenye notes zao watakuta niliwafundisha kama waliandika. Lakini wewe leo umefika mahali hapa, lazima nikufundishe kuomba. Bwana asifiwe. So jambo la pili, unafaa kuhakikisha unatubu. Na kuna dhambi aina nyingi. Kuna dhambi yenye ilifanyika kwa sababu uliona, na dhambi ambayo inatokana na kuona. Wewe unajua mahali ambapo unakuanga, mahali unafanyia biashara ni mahali ambapo ni pachafu. Unaona vitu vingi. Maybe ni mtu wa kutembea. Kwa pale kwa barabara umeona vitu pale, macho kupitia macho. Najua macho ndio inapeleka information kwa akili. Ikishafika kwa akili, ukianza kutafakari sana, inaenda kwa moyo wako.
That's why maombi ya repentance ni lazima katika maisha yako. Maombi ya repentance ni lazima. Kama wewe si mtu wa kutubu, huwezi weza kupenya katika maisha yako ya kiroho. Usiwahi fika to the conclusion ya kusema you are holy. You are holy. Uache kutubu. Dhambi inatokana pia na kunena. Kuna wengi wetu hatujajua kucontrol mioyo yetu. Utakuja tu kujua. Lakini si kitu rahisi, ni safari ndefu sana. Lakini kwa sasa chenye itakusaidia kuingia kwenye anga ya utakatifu ni repentance. Naambia Baba, kama kuna kitu nimenena mbaya, natubu, nisamehe. Kama kuna dhambi nimefanya kupitia kuwaza, Baba nisamehe. Kama kuna dhambi nimefanya kupitia kuona, Baba nisamehe. Haleluya. Kama kuna kitu najizi nimeshika nikanajizika, Baba nisamehe. Na wakati unaomba maombi ya repentance, kuwa katika kunyenyekea, hali ya kunyenyekea, hali ya kupondeka mbele za Mungu. Katika maombi ya repentance, usikose kutubu kwa sababu ya watoto wako. Watoto, kumbuka wewe unajua watoto wako vile walivyo, wengine hawajui kuomba. Na katika maombi yako ya mahitaji, unajua utakuja kuombea watoto wako. Sasa hata ukiombea watoto wako na wako na dhambi, itakuwa ni ngumu kupokea hiyo maombi, itapenya. Hiyo ya watoto haiwezi penya. So unafaa utubu kwa sababu ya watoto, ili ukiwaombea itendeke. Sawa? Haleluya. Leo mimi ni mwalimu. Mimi si pastor, leo mimi ni mwalimu. Sipigie Yesu makofi. So unafaa kujua sometimes nakujanga hapa kama evangelist. Unafaa kunipokea hivyo. Haleluya. Leo ukiangalia nimekuja kama mwalimu. Are we clear? Tupige Yesu makofi. So unatubu kwa sababu ya watoto. Na kama wewe ni mtu wa kuniombea, unaombea madhabahu. Katika maombi ya kutubu, unafaa kutubu pia kwa sababu yangu. Hawezi niombea kama hujatubu juu yangu. Unafaa kutubu, ambia Baba, mtumishi tu ni mwanadamu wa kawaida. Sasa kwa kuna mahali amekosea, Baba umsamehe. Na wakati unatubu kwa sababu yangu, hiyo ni njia moja kunisaidia. You are saving my life. Bwana Yesu asifiwe. Then wakati unatubu, kumbuka familia yako, kule mahali umetoka, mahali umezaliwa. Sasa nataka uangalie vile maombi ya repentance ni refu, na uangalie ile masaa unatumianga katika maombi. Hawezi kumbuka tu kuombea familia yako na hujakumbuka kutubu kwa sababu yao. Hiyo ni maombi ambayo iko wrong. Basi kimbia kwa mahitaji, unaombea wabarikiwe na hujetubu. Kwa sababu nisikize wanangu, kuna mateso, kuna mahangaiko ambayo inaletwa na dhambi. Kuna magonjwa ambayo yanaletwa na dhambi. So wakati unatubu, unapatia Mungu nafasi ya kushuka pale kwa familia na kuondoa yale mateso ambayo ilisababishwa kwa sababu ya dhambi pale kwa familia. Na unatubu dhambi ya ukoo, kuna dhambi ya ukoo, kuna dhambi ya familia. Dhambi ya ukoo inaweza kuwa transferred kwako kwa maisha yako. Na ukikosa kutubu hiyo dhambi ya ukoo, itakuwa pia transferred iende kwa watoto wako.
So ukiwa katika maombi ya toba unapaswa kutubu kwa muda mrefu, tubu kuhusu tubu dhambi ya ukoo, dhambi ya kifamilia, na wengine wamefungwa na dhambi ya kifamilia. Na wanangu, usipozingatia maombi ya repentance, usipozingatia, itakuwa ni vingumu sana wewe kupenya, especially katika maombi ya vita.